Anapata nafasi ya kuingia kiwepesi ndani ya hiyo ndoa, na hiyo ndoa haiwezekani kuwa na Mungu. Ukiona kwenye biashara unagombana na watu mara kwa mara, una tatizo lako. Na ukiona kila mahala unagombana mara kwa mara, ni dalili mojawapo kuna kakifungo special umepewa mwenyewe. Yaani ukifika mahala lazima uharibu, ukifika mahala ugomvi ni wewe, ukifika mahala yani chanzo chochote kinachotokea unahusishwa wewe. Hiyo ni moja. Kuna mtu hata kama udondoki mapepo hapa, bado hatujaenda kwenye neno la mapepo. Hii ni mtu tu mwenyewe binafsi. Unashangaa kuna mambo hayaendi, unaanza ndoa unavuruga mwenyewe, uchumba unavuruga mwenyewe, unagombana na mkeo alafu unakumbushia vitu vile vya zamani. Na ukimwona mwanaume anakumbusha vitu sana vya zamani ni hatari sana, anakuwa chini ya umiliki fulani. Nikwambie hivi, unajua kwa nini mtu anakuwa hana viumbe ndani, hususan mapepo, alafu baadaye mapepo yanarudi? Mojawapo ni hasira, hasira zile. Ukimwona mtu anafula fula, hata kanisani mkimwona mtu anafula fula, ana kidogo kidogo kidogo, yaani Mungu anakuwa anajiuliza hivi ana shida gani? Sio shida ya kwake yeye, issue ni vile viumbe vilivyomo ndani na vinamfanya akosane na watu wengi, na ni moja ya njia ambayo adui anatumia kuua ndoa. Kwa nini ndoa nyingi zinakufa hivyo? Ugomvi mara kwa mara, mauti inatengenezwa namna hiyo. Na ndio maana Biblia inasema yani ni heri ukae juu ya dari kuliko ukae na mtu mgomvi. Yaani juu